Wakulima katika eneo la Nyanza wamekuwa mstari wa mbele kukuza miwa kwa miongo mingi. Mbali na hilo, wamekuza mmea wa mahindi ili kujipatia chakula. Lakini muda huu wote wengi wa wakulima hao wamepata hasara, kwani sekta ya sukari imekuwa na changamoto zake vile vile kabisa mahindi. Kwa sasa kuna mmea ambao ni kama dhahabu ambao wanahimizwa kukuza ili wapate kujiendeleza. Na Kassim Mwalimu Adinasi alizuru eneo hilo la Segere katika kaunti ya Siaya na kutuandalia taarifa hii kuhusu mmea wa mtama ambao unatarajiwa kuleta mabadiliko kwa wakulima.
Ni takribani ekari 80 na kote wameweza kukuza mmea wa mtama ambao kwa sasa ni kama dhahabu ya kijani katika eneo hili. Baada ya utafiti kufanywa katika ukanda wa ziwa hili na shirika la kilimo lisilo la kiserikali, iliafikiwa kwamba mtama unaweza kukuzwa na kuimarisha maisha ya wakulima ambao licha ya kuwekeza mimea mingine katika mashamba yao wamekuwa wakipata hasara. Mtama huchukua takribani miezi 4 shambani na huwa tayari kwa mavuno. Seda Amolo ni mtaalamu wa kilimo cha mtama katika shamba hili.
We do what we call subsistence production of maize, which one has 2 acres, 3 acres, 1 acre, or a half. But if they always don't control their expenditure, they don't keep farm records, which is very, very crucial. So they end up in a 1 acre, they use 10 to 13,000 shillings in the production of 1 sack of maize over the years.
Ujio wa kiwanda cha mvinyo East African Breweries Limited katika mji wa Kisumu vile vile umekuwa afueni kwa kila mkulima atakayezamia kilimo cha mtama. Kinyume na mmea wa mahindi, mtama huhitaji pembejeo nyingi, hususan katika harakati za kutia mbolea. Ni sehemu zilizokosa rutuba tu pekee ndizo zinazotiwa mbolea. Kando na hayo, wadudu wanaoharibu mahindi kama viwavi hawaathiri sana mmea huo ikilinganishwa na mahindi. Na ili kuwaondoa kabisa kwenye mtama, mahindi machache hupandwa pembezoni mwa shamba la mtama. Isitoshe, ndege aina ya kwilea vile vile hufukuzwa kwa njia ya kelele.
We just give them tension all over. Use any material, like we are using vuvuzela to give them unbearable noise. And we are even using metals.
Advice to my people to venture in millet farming, because if you come to Siaya nowadays, you find those people who are cultivating millet are getting money.
Kassim Mwalimu Adinasi nikiripotia runinga ya Citizen kutoka katika shamba la Segere, eneo bunge la Alego Usonga, kaunti ya Siaya.